Jana hatukuwa naijua, lakini hata vile walianza race nilikuwa nyuma, nilikuwa najua nikipiga mbele mapema ningechoka. Hadi nikaenda pace yangu, alafu nikainua 400 ya mwisho peke yake. So nimeshukuru hiyo na namshukuru coach.
Finali haijakuwa mbaya kwa sababu jana nilikimbia 3:49, sijawahi kimbia hii mwaka hii tangu ianze. So nilikuwa najua leo lazima tukimbie PB kwa sababu jana haikuwa hot sana. Nilikuwa narusha mguu nikiprepare my mind, nikijua that leo niko na finals, na nilikuwa nimesema nitajaribu kuweka PB yangu, sikuwa nimefika 3:37.
In another highly contested event, beach volleyball debutants Abigail Chebet and Sharon Chepkogei beat defending champions England to book a slot in the semis. Kenya will face Canada in the semis.
For the fires brought us since we start this match. Ametusaidia, we have win, now we feel good, tunafurahia sana. Today I faced a lot of challenges, but my partner Sharon Chepkogei was able to assist me, and we thank God for that. We are happy tumeingia semis.
Game ya leo kwa ukweli tulijua itakuwa ngumu, lakini tulikuwa tumejiandaa, tukaamua tuingie tumetulia, tufanye vitu zetu perfectly, na hiyo ndio imetusaidia kuweza kuibuka washindi kwa hii game.
Elsewhere, Kenya Lionesses finished fourth in rugby following their 22-10 loss to Fiji in their final game.
Game haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Kila team ilikuwa inapigania hiyo bronze. Hata kama tujapata, but najua kuna next time, kuna losers na winners. Lakini nashukuru tu Mungu, hajachapa mingi, lakini kila mtu amefight, kila mtu ametoa best yake, na hiyo ndio poa tu.
It's more, I think, I'm really feeling sad because the girls have really put a big fight for them. Yeah, so losing to Fiji, it's a good experience, but I was just thinking we really had the game. We really wanted the game. We really wanted it badly.
Even as other teams continue to bid goodbye to the Youth Commonwealth Games right here in Tobago, some other teams remain behind to continue their search for gold, silver and bronze for Kenya. Jeff Mogire, KTN News from Tobago Islands.
Of course, our very own Jeff Mogire doing a good job in Trinidad.